Mpenzi mtazamaji wa Moja Wili TV, bado tuko kitani kwetu. Leo niko kwenye ofisi ya ushonaji hapa na fundi mwenyewe huyu hapa, nitampa mic na atajitambulisha. Fundi, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Veronica Msombe.
Anasema anaitwa Veronica Msombe. Hapa niko ofisini kwake, kama unavyoona kazi inaendelea. Unaishi mtaa gani huu?
Mtaa wa Kakebe.
Mtaa wa Kakebe. Kwa watu wanaoishi mtaa wa Kakebe unawaambia nini kuhusiana na ofisi yako na namna kazi inavyofanyika?
Nawaambia nawakaribisha sana, wajitokeze kwa wingi, kazi ni nzuri.
Kazi ni nzuri na inafanyika kwa ufasaha, ndio?
Ndio.
Ambao hawajui ofisi yako ilipo, hebu wape maelekezo kidogo.
Inapatikana Kakebe, shule ya English Medium Lodani, napatikana hapo center.
Okay. Huyu anapatikana karibu na Rodani Primary. Kwa hiyo kama una nguo zako unaweza ukaleta ukafanyiwa kazi. Nataka nikuulize swali moja. Na imani ya kwamba kwa mwaka wa 2024 tumemaliza, si ndio?
Ndio.
Ni kitu gani ambacho Mungu hajakufanyia kwa mwaka huu ila unatamani basi kuanzia kesho mwaka mpya Mungu akufanyie?
Mimi Mungu amenitendea vitu vingi sana. Kwa hiyo siwezi sema Mungu hajanitendea, hapana, ila natumai 2025 itakuwa ni ya tofauti kwa kweli kwa upande wangu.
Okay, nilitamani basi useme ni kitu gani yani ambacho kabisa unatamani kwamba kuanzia kesho Mungu akufanyie.
Mimi natamani vitu vingi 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 sana.
Kimojawapo sasa.
Kimojawapo. Hapana, siwezi kukwambia. Kimojawapo niseme tu naomba Mungu anijalie uzima, hivyo vingine hivyo vitakuja.
Ni sawa, lakini iwapo Mungu atakupa uzima, yani ni kitu gani unatamani kabisa kwamba Mungu akinipa hiki kiukweli nitafurahi?
Nitafurahi. Bana.
Kwa challenge ya leo imekushinda, si ndio?
Hapana, ni private yangu ninachohitaji mwaka huu, kwa hiyo mwakani sikitaja.
Okay, basi mpenzi mtazamaji wa One Wili TV, na imani ya kwamba utaendelea kufuatana nasi. Mungu atatenda, usijali. Asante.